Marehemu mauti imemfika akiwa ni mwalimu wa shule ya msingi huko Bukaga. Mauti ilimfika marehemu Sala Joseph Mchunga mnamo tarehe 19 2021 alipokuwa akijifungua katika hospitali ya Kamanga. Jambo hili lilimpelekea marehemu kupoteza uhai wake katika hospitali ya Kamanga. Marehemu ameacha watoto watatu wa kike na mume mmoja. Mungu akawe mfariji katika familia hii ya Mwinjilisti Ibrahim Kome na katika kanisa la Bukaga. Msiba huu umekuwa ni mzito mpaka kupelekea kuhudhuriwa na wachungaji mbalimbali pamoja na Mheshimiwa Bi Amina Makilagi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Nyamagana. Mungu akawe faraja kwa Waadventista wote katika kanisa la Bukaga. Bukaga SDA Church na Bukaga Online TV inawapa pole waliofikwa na msiba huo. Mungu ametoa na Mungu ametoa, jina lake libarikiwe. Amina.
Mchungaji unaenda kuongoza ibada, mkuu wetu, mama yetu mkuu wa wilaya na wachache watakaoambatana naye pamoja na ndugu wengine wote, utabaki pale ulipo umeketi.
Shemasi wa kiume tuje. Karibu mwalimu.
Wimbo namba 1 yetu U Mtakatifu.
Nyimbo tuendelee. Baada ya hapo naomba kukaribisha mama kama yupo, mama mzazi. Mama mzazi pamoja na baba, kaka na dada kama wako hapa. Kama hawapo basi Bwana asifiwe. Watoto karibuni. Watoto wa marehemu.
Namba 168. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao wa haki watakapokusanyika ng'ambo, majina yaitwapo niweko. Majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo niweko.
Asante, naomba viongozi wa serikali pia, viongozi wa serikali wa wilaya,
Siku ile watakatifu watakaporuka na kuondoka uluka.
Kwa hiyo ndugu zangu, Yesu yuko juu ya mauti. Bwana asifiwe. Yeye ana nguvu kuliko mauti. Sisi binadamu ndio tunaona tatizo kubwa, lakini mbele za Kristo mauti ni tatizo ambalo lina ufumbuzi tayari. Kwa hiyo basi tuendelee kumtumainia na tuendelee kumwamini na kujikabidhi kwake ili aje kutuokoa na tatizo hili. Bwana asifiwe sana. Na baada ya kusema neno hayo basi ninaomba Kuwa na uwakilishi wa watu wachache, kwa sababu kaburi letu ni la kujenga. Watu wachache watashiriki kuwakilisha kuweka udongo ndani ya kaburi hili, na baada ya hapo basi tutakuwa tumefikia mwisho, na tutaanza sasa na ndugu, tuanze na pole, kwa sababu kuna mavumbi, basi tutakuwa tunaweka ndani kabisa.
Ndugu waombolezaji wenzangu na wananchi wote wa Nyamagana na wale mliotoka katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania, ikiwemo mkoa wa Mara, mkoa wa Simiyu na mikoa yote ya jirani ya kanda ya Ziwa hata na nje ya kanda ya Ziwa. Mabibi na mabwana, na wasalimu tena kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.